Mimi nafikiria kwamba kuna utepetevu na ukosefu wa uwezo kwa maafisa walioko serikalini hii wa kutimiza mambo ambayo waliahidi wananchi wa Kenya.
Hapo kwa kutimiza. Aliweza kusema gavana Swamad Nassir akasema kuna vigezo vitatu vya kiongozi yule ambaye ni mnafiki. Nizitaja haraka upesi. Akasema kiongozi mnafiki ni muongo, hatimizi ahadi na vile vile haaminiki. Unaunga mkono Swamad Nassir?
Sio mimi peke yake, Wakenya wengi waunga mkono Swamad Nassir kwa sababu kwanza kabisa, tazama, unapoenda barabarani tuliambiwa kwamba kutakuwa na gesi ya shilingi 300 kwa kila mtungi. Kama kuna Mkenya ambaye ako nayo nyumbani ainue mkono juu tumuone. Tukaambiwa kwamba pikipiki zitakuja za stima, electric motorbikes, kuanzia Septemba tarehe 1. Ziko ngapi katika barabara zetu na zinaenda kwa bei gani? Nilienda kubebwa na moja, unajua mimi natumia bodaboda na nafurahi kuwa mwananchi wa kawaida. Akaniambia electric motorcycle inauzwa shilingi 300,000, 300,000, na pikipiki ya kawaida ni 150,000. Sasa inakuwa tena ni kama mzigo mwingine zaidi kwa wananchi. Tukaahidiwa kwamba maisha itakuwa bottom up, hasla watainuliwa, watatengeneza serikali na hii. Hatujaona hasla hata mmoja, tunaona mama mboga, hatujaona mtu yoyote ambaye alijumuishwa katika serikali hii. Kwa hivyo gavana wa Mombasa anaposema kwamba serikali hii ina waongo na wanafiki, Wakenya wanakubaliana naye kwa sababu wanapotazama mambo ambayo serikali hii inatuahidi ama inaahidi wananchi na jinsi ambavyo wanaendelea kutekeleza mambo yao, kunayo tofauti kubwa sana kati ya ahadi na mambo ambayo yanatimizwa.